Mama Nyawawa, sasa na wewe ueleze, sawa? Mwenzio kaeleza hapa. Na wewe je, humtaki je? Na kama je, hamtakani wote je? Basi tutaangalia cha kuamua sasa hapa. Karibu Mama Nyawawa.
Nashukuru mheshimiwa. Kasangaji oye.
Wewe mkono unasemaje?
Samahani.
Samahani, naomba kuuliza, huyu kaka anaonekana anaumia sana, labda anaweza akatufafanulia amefanya nini na huyu mwanamke.
Wewe inakuhusu hiyo?
Hapana mwenyekiti, ndio maana umetuita.
Nimewaita hapa mje, yani tumeshaamua kesi imeshindikana. Wewe haina haja kujua kitu gani kimegombaniwa. Wewe kazi yako ni kusikiliza na kufanya maamuzi hapa ya kuwatenganisha. Naam.
Mwenyekiti, mimi nachokiona huyu labda anataka nafasi.
Ndio tatizo lao hao wanawake hapo kwenye mtaa.
Yaani ameona kama pamekaa wazi. Anataka apitepo.
Mama Nyawawa karibu.
Nashukuru mheshimiwa. Kasangaji oye.
Oe.
Mimi mnaniona hapa ni mume wa huyu baba.
Eh?
Ah.
Mume tena.
Kwa sababu gani? Huyu baba ameshaanza chokochoko hivi karibuni. Anaondoka niachie hela, mimi ndio nikatafute hela, nimlishe, nimvalishe, isitoshe na ibadi hela zangu za vikoba ndani na kupaka bleach kwenye ndevu zake. Kwani hata nyinyi wanawake wenzangu mnaweza mkavumilia mwanaume wa staili kama hii?
Mwenyekiti, ngoja jamani.
Nyawawa sio sio.
Ngoja, hapana mwenyekiti.
Kaa chini.
Nakaa lakini sio kuzungumza.
Kaa, ngoja. Ngoja. Si umeshazungumza ya kwako.
Sasa mbona tunaanza kuaibishana tena? Yaani hapa tumekuja kusuluhishana, sio
Kaa chini. Kimya. Kimya. Ehe, Mama Nyawawa.
Halafu huyu mwanaume alivyo na dharau, akitoka kazini anakuja saa 6 za usiku ananiingilia mimi mwanamke wake saa 6 za usiku. Isitoshe akiingia ndani yuko busy kuchati. Mimi ni mwanamke wake, ana chati na nani?
Ya nini hayo yote haya hapa tumekuja kuachana.
Au nipi attention?
Yaani haya mambo hayahusiani. Ni kwamba tumekuja kuachana. Maelezo ya nini haya? Wewe hakuna maelezo, tusiaibishane hapa.
Basi sawa. Ngoja, we Nyawawa kaa chini. Nyawawa.
Hapana, tumekuja kuachana hapa.
Nyawawa kaa chini.
Aongee vipi? Aongee vipi?
Kaa chini.
Tumekuja kuachana tu hapa.
Anaharibu kikao mwenyekiti.
Sikuachana.
Mwenyekiti, anaharibu kikao.
Ngoja, sikuachana.
Anaharibu kikao.
Mama Nyawawa, wewe unasemaje? Uko tayari kuachana na Nyawawa?
Yaani mimi niko tayari hata sasa hivi tuna tukagawane hivyo vitu, kila mtu apite hivi.
Safi. Nilijua ile swala itakuwa basi kikao kiishe.
Safi, haya kaa. Kaa. Kaa hapo.
Kikao kiishe.
Mwenyekiti, samahani kwa hili jambo.
Naam, karibu. Ndio.
Maana hili jambo naliona mimi ni gumu na ni gumu sana.
Sawa.
Unaonaje labda pengine hiki kikao tuache, labda hao watu wapeleke kwende mahakamani, maana wanavyosema huyu tuachane, huyu tuachane, sijaelewa. Maana sielewi kabisa hapa. Kwenda kugawana hiyo mali, sisi tutaandikaje?
Sasa iko hivi, weka. Mimi nimelifanyia mchakato.
Asante sana.
Nimeenda paka kwenye vitabu vya dini, nikaenda kwenye mahakama kuu ya Zimbabwe, nikaangalia hukumu mbalimbali na hati ya maandiko katika hiyo nani ngapi paka mstari iko hivi. Mimi kama mwenyekiti nimeamua ili swala liishie hapa na tulifanyia uchunguzi, si ndio bana? Sasa msiachane achane. Mimi naamini baadaye mtakuwa pamoja, lakini wewe mwanamke utakuja kukaa kwangu kwa mwenyekiti ili nikufanyie uchunguzi. Mimi nataka muachane, sitaki kabisa muachane. Mimi nataka nifanye uchunguzi. Huyu mwanamke, mke wako Nyawawa, mke mama Nyawawa, utakaa nyumbani kwangu, si ndio? Wiki hiyo moja.
Ah.
Hivi kweli mtu